Ambao ulisababisha mabadiliko makubwa ya kisiasa na kuzaliwa kwa katiba ya mwaka 2010. Mudavadi alizungumza haya alipozuru kambi ya Burma alikozikwa Kofi Annan.
Waziri Mkuu Musalia Mudavadi amesema kwamba Wakenya wana deni la shukrani kwa Kofi Annan kwa kuongoza kundi la viongozi wa Kiafrika kilichosaidia kusitisha vita vya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007-2008 uliofanyika tarehe 27 Disemba mwaka 2007. Kufuatia vita hivi, watu zaidi ya 1400 walipoteza maisha yao, mali kuharibiwa na maelfu kufurushwa kutoka makao yao. Mudavadi alidokeza kuwa juhudi za kutuliza vita hivyo vya uchaguzi ulitoa mafunzo muhimu sio tu kwa Kenya bali Afrika na dunia kwa ujumla kuhusu umuhimu wa amani na utangamanaji wa taifa. Mudavadi aliongeza kuwa juhudi hizo zilisababisha kuzaliwa kwa katiba mpya ya mwaka 2010 na mabadiliko mbalimbali yaliyosaidia Kenya kidemokrasia tangu wakati huo.
Kofi Annan steered a team involving the late Benjamin Mkapa, President of Tanzania, and Madam Graça Machel from Southern Africa, and they helped Kenya through a mediation process that lasted principally 42 days at the Serena Hotel. And in the process, we were able then to midwife, after that, the Grand Coalition Government. Subsequently, we were able to put together the 2010 Constitution and a referendum.
Mudavadi aliongeza kuwa ziara ya Rais Ruto Ghana inaashiria ushirikiano mwema baina ya nchi hizo mbili.
And the visit of the president in Ghana has just cemented that good relationship. President Ruto's visit, state visit to Ghana, and his partnership with the President Nana Addo have just cemented that partnership between Kenya and Ghana.
Waziri huyo aliyekuwa miongoni mwa timu ya watu wanane walioongoza mazungumzo wakati huo alisema kwamba jukumu la upatanishi la Annan pamoja na viongozi wengine wa Kiafrika lilikuwa mojawapo ya kazi zenye uzito zaidi, kwani pande zote mbili zilishikilia msimamo mkali kwenye meza ya mazungumzo.
We've only had Boutros Boutros Ghali, and then we've had Kofi Atta Annan as Africans who have risen to the position of Secretary General of the United Nations. So in a way, they have opened the door for future Africans to also be able to achieve that opportunity.
Annan alihudumu kama katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kutoka mwaka 1997 hadi mwaka 2006 na kupokea tuzo la Nobel la amani mwaka 2001 kabla ya kufariki Agosti 18 mwaka 2018. Theo Macharia, Runinga ya KU.